الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارئ الخلائق أجمعين. الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك ربنا وتعالى. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر العلم الظاهر، المنصور المؤيد المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين المكرمين المعصومين الهداة المهديين، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا،
اللهم صل على محمد وآل.
وعلى أصحابه الغر الميامين. وبعد، يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وتقول الرواية: ما منا إلا مسموم أو مقتول. ويقول الشاعر: ماذا رأى المنصور منه فسمه ظلما ولم يعبى بسخط الخالق. أبكى النبي المصطفى ووصيه والطهر فاطمة السليل السابق، في فضله في علمه في حلمه في صبره طلبا لنيل الحقائق. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunatoa mkono wa pole na tazia kufuatia shahada ya raisu madhhabina al-Imam Jafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ambaye wafathu al-maniya wa tamma istishhaduhu katika mwezi huu wa Shawwal tarehe 25 mwaka wa 148 Hijria. Amepata shahada kupitia sumu aliyopewa na adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na adui wa Ahlul Bait alayhimus salam, na adui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni khalifa katika makhulafa wa Bani al-Abbas, Al-Mansur Ad-Dawaniqi lanatullahi ta'ala alayhi. Historia inatueleza kwamba zama za al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi
اللهم صل على محمد وآل محمد.
zilikuwa ni zama za kuchenji khilafa kutoka kwa Bani Umayya na kwenda kwa Bani al-Abbas. Na hata moja ya sababu za kwamba ni kwa nini riwayat za al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi ni nyingi sana, lakini pia ni kwa nini al-Imamu Sadiq akajulikana kama raisul madhhab, lakini ni kwa nini al-Imamu Sadiq akafanya nashri ya elimu sana kuliko maimamu wengine wote. Wanasema sababu kuu ni kwa sababu kipindi kile Banul Abbas walikuwa wakipambana na dola la Bani Umayya ili kuliangusha. Kwa wakati ambapo Daulat al-Umawiya linashughulika na Bani al-Abbas, wakawasahau Bani Hashim. Na wakati huo Banu al-Abbas nao wakishughulika na Bani Umayya wakawasahau Bani Hashim. Sasa kwa kuwa wao wako wanapigana, wako wanasumbuana, kila mtu anataka amwangushe mwenzake, ikawa ni fursa kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam ya kufanya nashrul ilm wa nashru dini wal madhhab, kufunza elimu, kufundisha dini sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaka yake na Al-Mansur Ad-Dawaniqi, yeye aliua aliwaua, lakini Al-Mansur Ad-Dawaniqi kama inavyotueleza historia, aliua zaidi ya Bani Hashim 100, wajukuu wa Bwana Mtume zaidi ya 100. Na alikuwa akihofia kwamba lau kama watatasallam al-khilafa, wakashika uongozi au wakaachiwa nafasi wakaweza kuongea na watu na kusema na watu, basi uongozi wao na dola lao lingekuwa hatarini sana. Kwa walichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunawateketeza. Lengo la Banu al-Abbas dhahiran lilivyokuwa ni kwamba tunapambana na Bani Umayya tuwaangushe ili turudishe khilafa kwa watu wake Banu Hashim. Lakini walipofanikiwa kuwaangusha Bani Umayya, wenyewe wakawa wameshika nafasi ile ile ya Banu Umayya, wakawa ni wauaji wakubwa wa Ahlul Bait alayhimus salam. Moja kati ya watu wa karibu na Al-Mansur Ad-Dawaniqi, Mwenyezi Mungu amlaani, siku moja anamuuliza, amemkuta Al-Mansur Ad-Dawaniqi maghmuman, kutoka katika hali ya huzni sana. Anamuuliza, kwa nini unahuzunika? Una shida gani? Anamwambia, ninahuzunika kwa sababu nimeshaua familia na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wengi sana, lakini bado rais wao sijamuua. Hiki ndo ambacho kinanihuzunisha. Akaambiwa, hautosheki na hao uliowaua? Akasema, hapana, lazima nimuue Jaafar Sadiq, ndiyo ambapo nitatulia. Bwana yule anamwambia, unasumbuka na kutaka kumuua Jaafar Sadiq, mtu ambaye ni mushtaghilan bil ibada, anashughulika na mambo ya ibada, mtu ambaye ni zahidan fi dunya, mtu ana zuhudi, mtu ambaye hana habari na dunia, yeye muda wote ni anashughulika na ibada, anashughulika na kuwasaidia watu, anashughulika na mambo mema. Lakini zaidi ya hapo, unamuua mtu ambaye tayari ameshakuwa ni sheikhun kabir musinnun, Shakuwa mtu mzima tena, kwa nini usimwache? Hana athari yoyote tena kwako. Lakini bwana huyu Al-Mansur Ad-Dawaniqi wala hakukubali ushauri ule, akakataa, na mwisho wa siku akamuua Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Ukiangalia Qur'ani tukufu katika surati An-Nisa aya ya 93 inaeleza masala ya kumuua mu'min, ikianzia aya ya 92 mpaka ikihitimisha katika aya ya 93. Mwenyezi Mungu ndani ya sura hii, Surati An-Nisa, anaeleza kwamba waman yaqtul mu'minan, atakayemuua muumini, muumini yote, atakayemuua muumini mutaammidan, kwa makusudi kabisa, anamuua muumini si kwa sababu muumini yule anastahili kuuliwa, la, anamuua mutaammidan. Na kumuua mutaammidan ni kumuua pasina mawazini za kisheria za kukuruhusu kumuua. Mutaammidan, unaweza ukawa na nizaa na ugomvi na muumini mwenzako, lakini si ugomvi wa kisheria, ni ugomvi shakhsi, ni mambo binafsi, si kwamba ni mtu ambaye sheria inakutaka umuue, bali ni nyie mmezozana katika mambo fulani fulani ukamuua. Wewe umemuua mu'min mutaammidan. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba la, ijtahada fa akhta, alifanya ijtihad na akakosea. Hakuna ijtihadi kwenye nafsi ya mu'min, bali hakuna ijtihadi kwenye nafsi ya mwanadamu. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an, nafsi ya mwanadamu. Sasa Qur'ani yatuonesha wazi kwamba kumuua muumini kwa makusudi, adhabu ya mtu huyu ni nini? Mwenyezi Mungu anasema kwamba fajazauhu jahannam, adhabu yake ni jahannam. Adhabu yako ambayo namuua muumini ni jahannam. Sasa inawezekana ulikuwa unasali, inawezekana ulikuwa unasoma Qur'ani, inawezekana ulikuwa unafanya mambo mengi ya kheri, lakini angalia hurmatul mu'min, ukimuua muumini kwa makusudi, hata kama ulikuwa unafanya hayo yote, fajazauhu jahannam, adhabu yako ni jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwamba khalidan fiha, atabaki jahannam milele. Kwa maana kwamba anayemuua muumini kwa makusudi na kafiri na mushriki na munafikina wote wanaingia motoni, khalidina fiha. So, si kitu lele mama, si kitu kidogo. Khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu pia anamkasirikia. Wa laanahu, na anamlaani. Wa a'adda lahu adhaban adhiman, na anamwandalia adhabu kali mno. Sifa zote hizi zinaelezwa ni kwa yule mtu aliyemuua mu'min mutaammidan, namuua muumini kwa makusudi. Na kama tulivyosema, muumini wa kawaida kabisa Na ndio maana katika baadhi ya riwayat tunaambiwa kwamba hurma ya muumini ni zaidi ya hurma ya Al-Kaaba. Heshima ya muumini ni zaidi ya heshima ya Al-Kaaba. Sasa kama itakuwa kumuua muumini wa kawaida adhabu yake ni hii, itakuwaje kwa yule ambaye atamuua imamu ambaye anajua kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema katika munasaba mbalimbali kwamba nimekuachieni vizito viwili, Qur'ani na Ahlul Bait alayhimus salam. Kama utamuua muumini wa kawaida adhabu yako ni hii yote ambayo Qur'ani inaeleza. Ukimuua imamu adhabu yako itakuwaje? Unamuua imamu ambaye unaelezwa kabisa kwamba mtu huyu hana athari, hana madhara na wewe. Mtu huyu ni munshaghilu bil ibada, anashughulika zake na ibada, ashakuwa mtu mzima tena. Kwa nini ung'ang'anie kumuua? Lakini anasema hapana, lazima nimuue. Na mwisho wa siku akamuua al-Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Riwayat ambazo zinapokelewa kutoka kwa maasumina alayhimussalam zinaonesha wazi kwamba njia ya Ahlul Bait alayhimussalam siku zote ni imma alqatl au as-sam, imma ni watauliwa kwa upanga au watauliwa kwa sumu. Na unaposoma historia katika vitu vya kuhuzunisha sana, ukisoma historia haukuti sehemu moja ambayo mmoja katika Ahlul Bait alayhimussalam i'tada ala ahadin, haupati kwamba kuna siku al-Imamu Ali alayhi salam alimdhuru muumini, haupati. Kuna siku al-Imamu al-Hasan alimdhuru muumini, kuna siku al-Imamu al-Husaini alimtusi muumini, haupati. Bali mtu wa kawaida haupati. Hakuna jurmu yoyote musajjal kwamba Ahlul Bait walifanya dhidi ya wanadamu, hakuna. Pamoja na heshima yao kubwa ala al-insania, juu ya wanadamu kwa ujumla, na heshima yao kubwa juu ya waumini, na khidma kubwa walioifanya kwa waumini, malipo yao ilikuwa ni imma upanga au sumu. Bi ayi jurmin qataluhu, kwa makosa yapi waliwaua? Bi ayi dhanbin qataluhu, kwa dhambi ipi waliwaua? Historia haisajili kosa moja la Ahlul Bait dhidi ya wanadamu, hakuna. Sasa ni kipi ambacho walikifanya mpaka wakastahiki kuuliwa? Na si kuuliwa kawaida, kuuliwa biabshai anwa'il qatl, kuuliwa kwa vifo ambavyo ni hatari sana, ni vifo ambavyo si vya kawaida. Wengine wakawachinja min alqafa, wakawachinja kutoka visogoni. Wengine wakawapa sumu, sumu ambazo zilibadilisha rangi ya miili yao. Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anafikia sehemu akiwalilia baba zake, anasema kwamba la andubannaka masaan sabahan wa masaan wala abkiyanna alayka badala dumu'i daman, Anaeleza aina al-Hasan, aina al-Husayn, aina abnau al-Husayn. Al-Imamu Sadiq yuko wapi? Wote hawa wameuliwa biabshai anwa'i al-qatl. Ndugu zangu, unapoisoma historia ya Ahlul Bait, historia iliyojaa huzni, majonzi, machungu, historia ambayo inaunguza nyoyo za waumini, utashangaa kuona haya yote yanafanywa kwa watu ambao ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaofanya hivi, wanawafanyia yote haya, wanayafanya bismi dini, wanafanya kwa anuani na kwa jina kwamba wanafanya kwa jina la dini. Unamuua alimamu Sadiq bismi din, unamuua alimamu al-Hasan bismi din, unamuua alimamu Ali wal-Imam al-Husaini bismi ad-din. Ni mambo ya ajabu ya kuhuzunisha sana. Ukisoma tukio zima la shahada ya Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakati ambapo alipopewa sumu na kabla kidogo ya kupewa sumu kwa masiku kadhaa, baada ya Al-Mansur Ad-Dawaniqi kumfuatilia sana na kumwekea majasusi kila kona, siku moja anakutana naye anamwambia, haya yote ya nini? Kwa sababu hakuna kilichobaki isipokuwa masiku machache sana. Al-Mansur Ad-Dawaniqi anamtuma mmoja katika wafuasi wake, anamwambia, hebu kamuulize Jaafar Sadiq, masiku machache yamebaki kwa nani? Kwangu mimi au kwake yeye? Bwana yule anatoka anamuuliza Al-Imamu Sadiq kwamba haya masiku machache yaliyobaki ni kwako au ni kwa Al-Mansur Ad-Dawaniqi? Al-Imamu Sadiq anamwambia bali ni kwangu, baki masiku machache mimi nitaiaga dunia. Baada ya kupewa sumu na Al-Mansur Ad-Dawaniqi, na alipoona sasa hali si hali tena, akaona malamih za kifo kwamba sina namna tena, lazima nikutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Sadiq alayhi salam daa sayyidata Hamida zawjatahu wa amaraha biihdari jama'atin min jirani. Al-Imamu Sadiq alimuita mke wake Hamida, akamwambia, mke wangu Hamida, naomba uniitie majirani zangu, naomba uniitie pia watu wangu, wafuasi wangu. Falamma hadaru qala lahum, walipokuja Alimamu Sadiq akawaambia, inna shafa'atana la tanalu mustakhifan bisalat. Yupo katika marahili za mwisho kabisa za maisha yake, hatua za mwisho kabisa za maisha yake, anawaita majirani zake, anawaita wafuasi wake, anawaita familia yake, halafu anawaambia jambo muhimu sana, jambo ambalo ni funzo kwetu sote. Akasema, jamani, inna shafa'atana la tanalu mustakhifan bisalat, Shafaa yetu, maombezi yetu hayatampata mtu ambaye ataipuuzia swala. Mtu atakayepuuzia swala ajue kabisa shafaa ya Muhammad wa ali Muhammad haipo kwa upande wake. Baada ya hapo akasema mengi, lakini akhadha almautu yadnu sari'an min salili an-nubuwa wa ra'id an-nahdhati al-fikriya fi al-islam wa fi al-lahadhat al-akhira min hayatihi akhadha yusi ahla baytihi bimakarim al-akhlaq wa mahasin as-sifat. Umauti ukawa ukimkurubia lahdha baada lahdha, anaona kabisa hizi ni dakika za mwisho za maisha yangu. Baada ya hapo akaamua sasa kuwahusia familia yake na watoto wake, akawahusia kuwa na tabia njema, akawahusia kuwa na adabu na heshima, akawahusia wajipambe na sifa nzuri, na akawatahadharisha min mukhalafati awamirillahi wa ahkami, akawatahadharisha kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kisha Al-Imamu Sadiq alayhi salam akawa akisoma sura mbalimbali za Qur'ani, akawa akisoma ayati mbalimbali za Qur'ani, na mwisho thumma alqa an-nadhrata al-akhira ala waladihi al-Imam Musa al-Kadhim, akawa anamwangalia mtoto wake kipenzi al-Imam al-Kadhim alayhi salam, kana kwamba anamwambia widaan ya ibni, kana kwamba anamwambia hii ndio safari ya mwisho ewe mwanangu. Thumma alqa an-nadhra al-akhira ala waladihi al-Imam Musa al-Kadhim, akamwangalia mtoto wake kwa jicho la huruma, kwa jicho la kumwaga, kwa jicho la kwamba hatutaonana tena. Al-Imam Musa al-Kadhim baada ya kuangaliana na baba yake, wafadat ruhuhu zakiya ila bari'iha, roho ya al-Imam Sadiq ikawa imetoka katika mwili wake mtukufu. Lakini msiba mzito ukawa ni kwa al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Baba yake kipenzi ashamtoka, mshauri wake amemtoka, kimbilio lake amemtoka. Kwa hiyo akawa na wakati mgumu sana, ataendesha vipi maisha yake na maisha ya Ahlul Bait baada ya Imam Sadiq. Basi Al-Imam al-Kadhim, waqama al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam wa huwa maklumu al-qalb, fa akhadha fi tajhiz juthmani abihi faghassala al-jasad at-tahir wa kafanahu bi thawbayn kana yahrumu fihima wa fi qamisi wa amamatin kanat lijaddihi al-Imam Zain al-Abidin. Al-Imam al-Kadhim pamoja na huzuni yote aliyokuwa nayo, akalazimika asimamie maandalizi ya kumzika baba yake al-Imam Sadiq. Akamuosha, akamvisha sanda, akamvisha pia kilemba ambacho vitu hivi ilikuwa ni vya al-Imamu Zainul Abidina alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha baada ya kumaliza kumwandaa na kumswalia, wa humila al-juthmanu al-muqaddas ala atrafi al-anami, wakabeba mwili wa Imamu Sadiq alayhi salam katika jeneza, huku akiendelea kupiga takbira. Watu wakawa mustaghrikina fil bukaa, Wakilia sana kwa kumkumbuka al-Imamu Sadiq alayhi salam. Lakini ndugu zangu, tunaangalia kwamba al-Imamu Sadiq alivishwa sanda. Al-Imamu Sadiq alayhi salam angalau alikuwa na mtu wa kumvisha sanda. Alikuwa na mtoto wake Al-Imamu Al-Kadhim alikuwa anamhuzunikia. Alikuwa na mtoto wake Al-Imamu Al-Kadhim ambaye alikuwa akimlilia, lakini madha halla bi Abi Abdillah al-Husayn, akiwa ghariban wahidan, peke yake katika ardhi ya Karbala, akiangalia kuliani kwake hakuna mtu yote wa kumsaidia, akiangalia kushotoni hakuna wa kumsaidia, huku akiita ala hal min nasirin yansuruni, ala hal min nasirin yansuruni, ala hal min mughithin yughithuni, ala hal min dhabin yadhubu an harami rasulillah, lakini hakuna kumjibu. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibuna wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.